ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبل. أيها الإخوة، معاشر طلبة العلم، katika wiki iliyopita tuliangazia walillahi alhamdu wal minna faslu ya pili inayofungamana na anwa'u tauhid wa fawaidu, sampuli au aina za tauhid, na kadhalika faslu kama hii yafungamana na fawaid za tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukataja vile vile vigawanyo vya tauhid walillahi alhamdu wal minna, pamoja na taarif ya kila kigawanyo: tauhid ar-rububiyyah, tauhid al-uluhiyya wa tauhid al-asma'i was-sifat. Lakin hafidhakumullah, kwa kuwa wengi kutokamana na wanafunzi wenzetu na baadhi ya Waislamu ambao kwamba wako mbali na msikiti kama huu ni wenye kufuatilia darasa kama hizi za kiaqida, jazahumullahu khairal jazaa wazadahumullahu hirsa. Kwa hiyo tutakuwa ni wenye kurejelea kwa haraka haraka darsa iliyotangulia na biidhnillah hatimaye kuingia katika fasli ya leo biidhnillah ta'ala. Tulianza kama mwakumbuka hafidhakumullah na kutaja maana ya tauhid katika lugha ya Kiarabu na vile vile katika istilahi ya kisheria. Tukasema neno tauhid katika lugha la Kiarabu au lugha ya Kiarabu, hili neno latokamana na herufi tatu asili: alwaw walha waddal, wahad, na maana yake ni kupokesha. Kwa hiyo hii ndio maana ya at-tauhid katika lugha ya Kiarabu, yani al-ifrad, kupokesha, kukiwacha kitu kikawa kiko peke yake. Ama katika istilahi ya kisheria, fa ahsanu ta'rifin huwa ta'rif al-allama al-usuli al-faqih Muhammad ibn Salih al-Uthaymin alayhi rahmatullah, pale aliposema at-tauhid huwa ifradu Allah bikulli ma yakhtassu bihi min ar-rububiyyah wal-uluhiyyah wal-asma'i was-sifat. Tauhid ni kumpokesha Allah jalla wa ala, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika utendakazi wake, katika uungu wake na katika majina yake na sifa zake subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya at-tauhid. Kadhalika tukasonga mbele katika nukta ya pili inayofungamana na vigawanyo vya tauhid. Tukasema ya kwamba at-tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam. Tauhid Imegawanyika katika vigawanyo vitatu, wala si kama wanavyosema baadhi ya wazushi ya kwamba mawahabi wamemfanya Allah subhanahu wa ta'ala kama vile Wakristo walivyomfanya Mola wao Jalla wa Ala, yani wamemfanya Allah na Mungu kuwa ni wangapi? Kuwa ni watatu, kwa kuwa wamegawanya ile tauhid. Wa hadha kalamun batilun wallahu almusta'an. Na tukasema vile vile ya kwamba huu mgawanyo wa tauhid hakuwa wa kwanza kuuleta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kama anavyosingiziwa na As-Sufiyya. Kadhalika hakuwa wa kwanza kuleta mgawanyo kama huu wa tauhid al-Imam Muhammad Ibn Abd al-Wahhab An-Najdi alayhi rahmatullah, bali huu mgawanyo ulikuwepo tangu enzi za nyuma za masalaf kabla ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa karne nyingi sana, akiwemo mmoja wao Abu Hanifa rahimahullah, kadhalika kina Ibn Manda rahimahullah, kadhalika kina al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, na wengi katika as-salafu salih, ukiachilia mbali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kwa hiyo ni maneno ya batil na ya uongo kabisa kusema kwamba huu mgawanyo aliyokuja nao ni Sheikhul Islam alayhi rahmatullah, au huu mgawanyo wa tauhid aliyokuja nao nani? Ni Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Kullu hadha kadhibun wa zurun wallahu almusta'an. Na kigawanyo cha kwanza ni at-tauhid ar-rububiyya, yani kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika utendakazi wake, kama yaqulu al-ulama tauhid ar-rububiyya huwa tauhid Allah biaf'alihi, ni kumpwekesha Allah jalla wa ala katika utendakazi wake, ukaamini ya kwamba hakuna anayeumba isipokuwa Allah jalla wa ala, hakuna anayetoa riziki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna anayeleta magonjwa na kuondoa magonjwa na kuleta madhara, hakuna anayefisha anayehuisha isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe kuitakidi na kuwa na iman ya kwamba hakuna anayetekeleza haya matendo uliyoyasikia na mengineo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo nini? Hiyo ndiyo tauhid ar-rububiyya, na itakuja biidhnillah ta'ala. Na an-naw'u athani, sampuli ya pili ni tauhid al-uluhiyya, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Katika uungu wake na katika ibada zako unazojikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال العلماء أن التوحيد الألوهية هو ماذا؟ هو توحيد الله بالعبادة، وإن شئت قلت هو توحيد الله أو إفراد الله بماذا؟ بأعمال العباد. Ni wewe kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada, ni wewe kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yako. Ndipo pale tukataja tofauti kama mwakumbuka ya tauhid ar-rububiyya na nini na tauhid al-uluhiyya. Kwa ufupi kabisa, nani atatukumbusha? Kiambiwa taja tofauti ya at-tauhid ar-rububiyya na at-tauhid al-uluhiyya, tukasema kwamba tauhid ar-rububiyya yafungamana na kadha na tauhid al-uluhiyya yafungamana na kadha. Au mpiga kura mkasahau. Naam,
Rububia ni utendakazi wa Allah na uluhia ni ibada zake.
Naam. Musa, عندك شيء؟ أحسنت. كما قال. طيب، أحسنتم. توحيد الربوبية ni utendakazi wake Allah, ni kazi anazozifanya Allah kama mlivyozisikia, kulisha, kuhuisha na kufisha na mengineo. Na at-tauhid al-uluhiyya ni matendo yetu sisi kama vile sala, zaka, saum, haj na mengineo. Kwa hiyo haya matendo yako unayoyatekeleza ambayo ni ibada, watakaniwa umpelekee nani? Umpelekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na hiyo ndiyo tauhid al-uluhiyya. Hafidhakumullah. Kisha sampuli ya tatu ni tauhidul asma'i wasifat, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake na sifa zake. Kaifa dhalik? Tukasema umuite Allah subhanahu wa ta'ala yale majina aliyojiita yeye mwenyewe, au majina aliyomuita mtume wake alayhi salatu wassalam, na umsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa alizojisifu yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala, na vile vile kama alivyosifiwa na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Huu ndio ufupi wa hizi aina tatu za tauhid. Na tukataja kadhalik, hafidhakumullah, dalil yenye kuonyesha ya kwamba tauhid imegawanyika katika sehemu tatu. Wakasema baadhi ya wazushi kwamba hakuna katika Qur'an wala sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam inayoonyesha ya kwamba tauhid imegawanyika katika sehemu tatu, na tukatoa dalil, alaysa kadhalik? Naam. Bali tukasema baadhi ya aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, aya moja peke yake imekusanya ndani yake nini? Aina zote tatu za tauhid. Tukianza na al-basmala, bismillahi arrahmani arrahim, tukasema neno Allah latokamana na nini? Alaha ya'lahu ilahan, yani ma'bud, anayeabudiwa. Kwa hiyo hapa kuna ibada. Ibada yafungamana na tauhid gani? Tauhidul uluhiyya. Kwa hiyo tayari hapa tushapata tauhidul uluhiyya. طيب، توحيد الأسماء والصفات iko wapi? Ar-Rahman Ar-Rahim. Na tunsema katika qaida, kanuni inayofungamana na mlango wa al-asma wa sifat, ya kwamba hakuna jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ndani yake yatolewa nini? Yatolewa sifa. Kwa hiyo Ar-Rahim ni jina la Allah, tupata sifa gani? Mwenye kuwahurumia waja wake waumini. Ar-Razzaq ni jina la Allah, alaysa kadhalik? Tutoa sifa gani katika hili jina la Ar-Razzaq? Mwenye kutoa riziki, ila ghairi dhalik, ila ghairi dhalik. Ama tauhid ar-rububiyya tukasemaje? Ya kwamba hakuna mtu yoyote anayeweza kumwamini Allah na kumpwekesha Allah katika ibada zake kisha amshirikishe katika nini? Katika utendakazi wake. Yawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo kabla hajafika kwa uluhiyya lazima atakuwa ampita na ameamini ar-rububiyya. Wazi? Tayib. Na tukataja ushahidi vile vile katika maneno ya mmoja katika wanazuoni wa lugha ya Kiarabu ambaye ni Ibnu Hisham rahimahullah, katika kitabu chake alichokiita Qatru an-Nada, Qatru an-Nada, Akaenda kugawanya kitendo katika sehemu ngapi? Katika sehemu tatu. Sah? Na hili jambo vile vile masufi walikubali kwamba kitendo kimegawanyika katika sehemu tatu. Fi'lu madhi, fi'lu mudhari' wa fi'lu amri. Kitendo kilichopita na kitendo kinachotendwa sasa hivi na kitendo cha kuamrisha. Sual, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna sehemu imetajwa kwamba kitendo kimegawanyika katika sehemu tatu? Hakuna. Lakini uhalisia wa hichi kitendo kiko katika Qur'an kwamba kitendo kimegawanyika katika sehemu tatu. Na tukatoa mfano kama vile mimi kuelezea uhalisia wa hawa watu waliojikusanya katika huu msikiti. Kuna watu wamevaa kofia na kuna watu ambao kwamba hawajavaa kofia. Ni maelezo tu nimetoa, lakini uhalisia ni ule ule kwamba kuna watu wako ndani ya msikiti na naamu wako. Kwa hiyo vile vile twasema kwamba kitendo kimegawanyika katika sehemu tatu. Si lazima Allah akwambie hadha fi'lu madhi, la, kitendo kilichopita dhahaba, kitendo cha sahihi yadhhabu yuaenda, na kitendo cha kuamrisha idhhab, nenda. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea tauhid ya utendakazi wake kama vile alivyosema alhamdulillahi rabbil alamin. Kadhalika akaelezea tauhid ya uungu wake na tauhid inayofungamana na nini, majina yake na sifa zake. Hafidhakumullah. Qala ash-shaykh rahimahullah ta'ala, anwa'u at-tauhid wa fawaiduhu, aina za tauhid na fawaid mbalimbali zinazofungamana na tauhid. Qala as-su'alu as-sadis, mas'ala ya sita. Qala limadha arsala Allahu ar-rusul, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewatumiliza mitume wake alayhi salatu wassalam? Kuna malengo gani? Ni kazi gani waliopewa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala aljawab, arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi wa nafyi ash-shirki anhu. Qala ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Asema Allah subhanahu wa ta'ala amewatumiliza mitume wake kwa ajili ya kulingania watu kumwabudu yeye peke yake, na vile vile wawaonye wale watu kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mitume wote wa Allah jalla wa ala, kazi waliokuja nayo na kuwalingania wale wafuasi wao ilikuwa ni kuwalingania wao wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, wazipeleke ibada zao zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wawe mbali na ushirikina, wawe mbali na kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika fungu lolote, katika sehemu yoyote inayofungamana na haki za Allah jalla wa ala. Kisha akatoa ushahidi na dalil juu ya jawabu lake, akasema qala ta'ala, asema Mola aliyetukuka, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika tumetumiliza katika kila umma mtume. Kazi nini? An'budu Allah wajtanibu at-taghut, waje wawalinganie wale wafuasi wao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wawe mbali na taghut, yani wawe mbali na kila anayeabudiwa hali ya kuwa yeye yuko radhi, wawe mbali na kila anayelingania watu wamwabudu yeye, waliyadhu billah. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili waliotumilizwa nayo hawa mitume wa Allah jalla wa ala, an yad'u ibad Allah subhanahu wa ta'ala ila at-tauhid, wawalinganie waja wa Allah wamwelekee Mola wao na zile ibada watakazozifanya, na vile vile wajiepushe kutokamana na nini? Na ushirikina. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipobainisha amri yake juu ya waja wake katika suratul Bayyina, madha qal? Wama umiru illa liya'budu Allah. Alikomea hapo ya kwamba na hawajaamrishwa wao isipokuwa wamwabudu Allah. Madha qal? Mukhlisina lahu ddin, sio kuabudu peke yake, kwa sababu wale Makuraish wengi wao walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walikuwa hawampwekeshi Allah jalla wa ala na zile ibada wanazozifanya. Na ndio maana Allah akasema mukhlisina lahu ddin, muabudu Mola wako hali ya kumtakasia yeye dini. Waila kama mnavyoona Waislamu waswali ama hawaswali, waswali, lakini utakuta ni wenye kumshirikisha Allah katika baadhi ya vipengele vinavyofungamana na ibada. Yusali pengine salatul jamaa, pengine mpaka zile sunanu rawatib hazimpiti, lakini anapochinja hamchinjii Allah subhanahu wa ta'ala, yuachinjia majini, yuachinjia mashetani na baadhi ya wanadamu. Utakuta anapoomba dua na kumuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala, hamuelekei Mola wake, yuamuomba maiti na kumuelekea maiti. Sasa huyu yuwafanya shirk, bado hajamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala zile ibada, ingawa ni mwenye kufanya ibada. Kwa hiyo al-ibra bimadha? Biifradi wa biikhlasi hadhihi al-ibadat. Mazingatio ni wewe umtakasie Mola wako subhanahu wa ta'ala ibada kama hizi. Hafidhakumullah. Na katika hii aya, ikhwani fillah, twapata faida na maana vile vile ya la ilaha illa Allah. Nani atatutafsiria maana ya la ilaha illa Allah kwa Kiswahili? Naam, Musa.
La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Ahsant. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa nini? Kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb, hapa mimi nitauliza swali kwenu nyote, ni lazima tutaje hili neno kwa haki? Je, mimi nikisema maana ya la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, hiyo tafsiri ikoje? Naam.
Pungua,
Naam.
imepungua.
Bila shaka hili neno limpungua, lakini swali, je, hii tafsir iko sawa? Haiko sawa. Tayib, sababu?
Kuna mtu mwingine kuna watu wengine wamejipa sifa ya kuwa waabudiwa ama kuwa waungu.
Naam.
So lazima ukatae hao waungu wengine wote ambao kwamba wamewekwa na watu ama na fikira za watu, ndio lazima useme si kwa haki, maanake wanaabudiwa lakini si kwa haki.
Ahsant, jazakallahu khairan. Ahsant. Wanaoabudiwa ni wingi, ikhwani fillah, sio masanamu, wanyama, mpaka tupu, waliyadhu billah, na baadhi ya binadamu ni wenye kuabudiwa. Lakini swali, Wao waabudiwa, na Allah amekiri katika Qur'an kwamba viko viumbe vinavyoabudiwa kinyume na Allah, lakini viabudiwa kwa nini? Kwa batil. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'unahu min dunihi albatil, kwamba Allah ndiye anayeabudiwa kwa haki, na kinyume na Allah kikiabudiwa basi chaabudiwa na nini? Chaabudiwa kwa batil. Kwa hiyo lazima utaje hili neno kwa haki, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Qala at-taghut ash-shaytan ad-da'i ila ibadati ghairi Allah, ni kila shaytan sawa sawa ni kutokamana na majini au na wanadamu anayelingania watu aabudiwe yeye au akalingania watu wasimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni taghut. Wazi. Na ndipo pale tukasema sio kila anayeabudiwa anakuwa ni taghut, alaysa kadhalik? Kwa ajili ya Mtume Isa alayhi salatu wassalam na mamake Maryam vile vile alayhi salam walikuwa ni wenye kuabudiwa, na ndio maana Allah akamwambia Isa kwa kumuuliza, a anta qulta linnas ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mamangu kuwa ni miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini ikawa ni urongo. Qala subhanak, qala subhanak, umetakasika ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila anayelingania watu wamwabudu asiyekuwa Allah, huyo ni taghut, au akaridhia yeye kuabudiwa, huyo atakuwa nani? Ni taghut. Qala wa qala sallallahu alayhi wasallam, wal anbiya'u ikhwa wa dinuhum wahid, asema na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mandugu na dini yao ni moja, ambayo ni dini ya Uislamu, kulingania waja wa Allah subhanahu wa ta'ala tauhid. Dini yao ni moja, mitume wote kuanzia Adam alayhi salam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini tu zile sheria zao ni zenye kutofautiana. Sheria ya Adam si sheria ya mtume wetu, sheria ya Musa si sheria ya mtume wetu, sheria ya Isa si sheria ya nani? Ya mtume wetu alayhi salatu wassalam. Lakini dini yao ni moja, ya kulingania waja wa Allah wampwekeshe Mola wao Jalla wa Ala katika suala zima la tauhid. Qala as-su'alu as-sabi' ma huwa tauhid ar-rabb, yani ar-rububiyyah. Ni nini maana ya tauhid ar-rububiyyah? Asema huwa tauhiduhu biaf'alihi, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vyake kama ilivyotangulia. Qala kal khalqi wat tadbiri wa ghayrihima, kama vile kuumba, kuendesha ulimwengu na kazi mfano wa hizo kazi. Qala Allah ta'ala, sahihi wataja dalil, asema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema yustahiqi Allah subhanahu wa ta'ala, mlezi wa walimwengu. Wa hadha huwa ashahid, rabbil alamin, mlezi wa walimwengu. Nani anayeendesha na kulea huu ulimwengu? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uendeshaji wa huu ulimwengu ni kazi yake. Kwa hiyo hii itakuwa ni tauhid ar-rububiyyah. Qala wa qala sallallahu alayhi wasallam, anta rabbus samawati wal ard, muttafaqun alayhi, yani rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Na wewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala ndiyo mlezi wa mbingu na mlezi wa ardhi. Naam. Thumma qala as-su'al ath-thamin, mas'ala ya nane, ma huwa tauhid al-ilah, yani al-uluhiyya.
Nini maana ya tauhid ya al-uluhiyya? Qala huwa ifraduhu bil ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kwa hiyo tayari ushajua tauhid al-uluhiyya. Ibada yoyote ukimpelekea asiyekuwa Allah, hapo pana tauhid al-uluhiyya kweli? Hapana tauhid al-uluhiyya. Qala kaddu'a wadh-dhabhi wan-nadhri, kama vile kuomba dua, kuchinja na kuweka nadhiri. Qala Allah ta'ala wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, na Mola wenu ni Mola mmoja peke yake, la ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kisha akataja dalili nyingine ambayo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Muadh alipotumilizwa katika mji wa Yaman kwenda kuwalingania wale Mayahud na Manasara. Qala wa qala sallallahu alayhi wasallam falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah, muttafaqun alayhi. Mtume alimwambia Muadh pale alipokuwa sasa yuamtuma kuelekea Yaman, falyakun, basi naliwe, awwalu ma tad'uuhum, jambo la kwanza utakalowalingania wao hao Mayahudi na Manasara, shahadat an la ilaha illa Allah, ni wao wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao. Wa fi riwayat al-Bukhari, na katika riwaya ya Imam al-Bukhari, qal ila an yuwahhidu Allah, yani falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi an yuwahhidu Allah, jambo la kwanza ambalo kwamba utawalingania wao ni wao wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. السؤال التاسع، سؤال لتيسا، قال ما هو توحيد صفات الله وأسمائه، ni ipi hiyo tauhid kumpwekesha Allah katika majina yake na sifa zake? Qal huwa ithbatu ma wasafa Allah bihi nafsahu fi kitabi, ni wewe kuthibitisha kila sifa aliyojisifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yake katika kitabu chake. Kwa hiyo ina maana usimsifu Allah kwa nini? Kwa kichwa chako. Msifu Allah kama alivyojisifu yeye mwenyewe nafsi yake katika kitabu chake. Au wasafahu rasuluhu alayhi salatu wassalam, au akasifiwa na mtume wake sallallahu alayhi wasallam fi ahadithihi sahiha ala alhaqiqa, katika hadith tena sahih, tamam, juu ya uhakika, na itakuja maana yake. Bimaana Allah jalla wa ala amejisifu katika Qur'an kwamba ana sifa ya nini? Sifa ya mkono, bal yadahu mabsutatan. Kwa hiyo mthibitishie Mola wako hii sifa kiuhakika kwamba Allah ana mkono, mkono wa uhakika. Wazi? Allah ana mkono ukoje? Si kazi yako. Allah amejisifu kwamba yeye yuwasikia, yuwaona, Allah yuwacheka, Allah yuwakasirika. Hizi ni sifa za Allah. Yuwacheka vipi? Si kazi yako. Yuwasikia vipi? Si kazi yako. Allah amejisifu na sifa ya kushuka kama ilivyokuja katika hadithi usiku wa manane. Yuwashuka vipi? Si kazi yetu. Kazi yetu sisi ni kuamini na kuthibitisha yale yaliyothubutu katika majina ya Allah ndani ya kitabu chake na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Pindi unapothibitisha majina ya Allah na sifa zake, asema Sheikh, bila ta'wil, pasina kufasiri zile sifa za Allah na majina yake kwa tafsiri ambayo kwamba Mtume hakuitafsiri. Allah asema bal yadahu, wafaa uthibitishe nini Musa? Kwamba Allah ana mkono. Wewe ukaja ukasema bal yadahu, yani neema za Allah. Sasa Allah hajui Kiarabu, si angesema bal ni'matahu?
Kwa nini aseme bal yadahu kisha wewe waje wasema bal ni'matah? Hadha la yumkin. Kwa hiyo akwambia pindi unapothibitisha bila ta'wil, pasina kutafsiri tafsiri mbovu, wala tafwidh. Allah amejisifu katika Qur'an kwamba yuwasikia, wa huwa ish as-sami' na yuwaona al-basir, na ni lugha nyepesi. Wewe ukaulizwa hii ni sifa gani, wasema Allahu a'lam, Allah ndio yuwajua, mimi sijui, na wajua maana ya as-sami'. Kadhalika hufai kuegemeza jambo linalotambulika kama alivyolielezea mtume wetu alayhi salatu wassalam, wewe ukataka tu kulipinga, lakini ukasema hii elimu mimi namwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika la yajuz. Wala tamthil, kumpigia Allah subhanahu wa ta'ala mfano, mkono wa Allah uko kama mkono wangu, waliyadhu billah. Allah anavoshuka chini ya mbingu yashuka hivi subhanahu wa ta'ala. Wala ta'til, wala kukanusha zile sifa, kalistiwa, kama vile sifa ya kustawi, wanuzul, kama vile sifa ya kushuka, walyad, na sifa ya mkono, wa ghairiha, na sifa nyinginezo, mimma yaliqu bikamalihi, sifa ambazo kwamba zalingana na ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja? Tayib, qala ta'ala laysa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na kitu chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, na yeye ndiye mwenye kusikia na mwenye kuona. Hafidhakumullah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume alayhi salatu wassalam, yanzilu Allah fi kulli laylatin ila samai dunya, rawahu al-Imam Muslim. Allah katika kila usiku wa manane ni mwenye kushuka mpaka mbingu ya kwanza. Kwa hiyo hapa kuna sifa gani? Sifa ya kushuka, an-nuzul. Yashuka vipi? Si kazi yangu wala si kazi yako. Na tukataja ule mfano wa nani? Wa Imamu Malik rahimahullah, alipokuwa yuelezea ile aya Ar-Rahman ala al-arshi istawa, moja katika wale waliokaa katika ile halaka yake kamuuliza kaifa stawa, Allah amestawi vipi? Kwa hiyo al-Imamu Malik kwa swali zito kama lile akatulia kidogo, na uso wake ukawa ni wenye kubadilika, kwa sababu ni masala mazito, masala ambayo kwamba haitakaniwi Muislamu kuyaingililia. Akamjibu baada ya dakika chache kumwambia alistiwa'u ma'lum, kustawi kwa fahamika, kustawi kwa fahamika, alistiwa'u ma'lum wal kayfiyatu majhul, kule kustawi Allah amestawi vipi si kazi yetu. Wal imanu bihi wajib, na kuamini kuwa Allah amestawi ni wajib. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza hizi namna ya sifa za Allah ni uzushi. Wazi? Kwa hiyo lazima tuamini sifa za Allah, yuwasikia, yuwaona, ila ghairi dhalika min as-sifat. Mpaka hapa ndipo tulipokomea katika darsa ya wiki iliyopita. Tukiendelea mbele, hafidhakumullah, as-sualu al-ashir, swala la 10 ni swala muhimu sana, masala ya kiaqida na masala vile vile ya kimanhaj. Hafidhakumullah. Qala ash-shaykh rahimahullah, as-sualu al-ashir, aina Allah? Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Ni masala mazito na ni masala yanayofungamana na Uislamu na ukafiri. Kwa hiyo ni mazito, alaysa kadhalik? Swala lolote linalofungamana na Uislamu Na ukafiri. Hayo masala kuwa makini. Qala Sheikh, aina Allah, utakapoulizwa Mola wako yuko wapi? Kwa sababu ziko aqida ambazo kwamba mwazisikia watu wengine wasema Allahu fi kulli makan, Allah yuko kila sehemu. Yani hapo ulipokaa Allah yupo, ukiingia choni waliyadhu billah Allah yupo, ukikaa kwako sitting room Allah yupo, kwenye mfuko wako wa kanzu Allah yupo, waliyadhu billah. Haya ni masala mazito, hafidhakumullah. Qal Allahu fawqa al-arshi ala as-samaa, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake kule mbinguni. Rahamukallah. Qala ta'ala ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Dalili ya wadhih, alaysa kadhalik? Dalili ya wazi kabisa. Ar-Rahman, yani Allah subhanahu wa ta'ala ala al-arshi, juu ya arshi yake. Hii arshi iko wapi? Billahi alaykum, hii arshi Allah iko juu ya mbingu. Qala istawa, Allah amestawi. Wadhih, Allah amestawi, yani yuko juu ya arshi yake. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah kataba kitaban, kisha akasema fahuwa indahu fawqa al-arsh, muttafaqun alayhi. Hakika Allah ameandika kitabu, yani kitabu ambacho kwamba kiko kule fi lawhi madha, fi lawhi al-mahfudh, kitabu ambacho kwamba ni al-lawh al-mahfudh. Asema hicho kitabu kiko wapi? Indahu, kiko kwake yeye. Kwake yeye wapi? Qala fawqa al-arsh, yuko juu ya arshi yake. Na dalili nyingi sana asema Allah subhanahu wa ta'ala, aamintum man, mbona hatusemi aamintum man fi kulli makan? Qala Allah subhanahu wa ta'ala aamintum man fi as-samaa. Wadhih. Na kadhalika dalili nyingi ikhwani fillah ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezieleza katika kitabu chake kitukufu. Sabbih isma rabbika al-a'la, ukisujudu subhana rabbiya al-a'la. Tayyib, ukiomba Mungu, ukimwomba Mola wako dua, wewe unayesema Allah yuko kila mahali, billahi alaikum, ile mikono huelekea juu ama yakaelekea hivi kila mahali? Yaelekea juu. Kwa hiyo ikiwa wewe wadai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko kila sehemu, mbona katika kuomba dua wayanyanyua juu mikono yako na moyo wako waelekea wapi unapoomba dua? Kwa hiyo bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Kuna sahaba mmoja, kama sijakosea ni Abu Musa, alikuwa na kijakazi wake, alimuudhi siku moja akampiga mbao. Kitendo kama kile kikamkera yule sahaba, akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaka kumwacha huru yule kijakazi wake. Mtume akamwambia subiri, yuko wapi? Mlete. Akamuuliza, aina Allah, yuko wapi Allah? Qalat fi samaa, akasema Allah yuko mbinguni. Man ana, mimi nani? Qalat anta rasulullah, wewe ni mjumbe wa Allah. Ashahid, Mtume ansemaje? A'tiqaha fa innaha mu'mina, mwache huru, kwani huyu nani? Ni mu'min. Kwa hiyo kitu gani kilichompelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule sahaba kwamba huyu mwanamke na huyu kijakazi ni mu'min? Kutokamana na lile jawabu lake aliloulizwa, aina Allah, yuko wapi Allah? Akasema Allah yuko mbinguni. Kwa hiyo Mtume akamwambia muache huru, kwani huyu ni Muislamu na ni mu'min. Hafidhakumullah. Thumma qala ash-shaykh rahimahullah, as-su'alu al-hadi ashar, mas'ala ya 11, halillahu ma'ana, ikiwa tushajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu mbinguni na wala hayuko kila sehemu, je, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi? Ni masala mengine vile vile muhimu. Qala rahimahullah, Allahu ma'ana, Allah yuko pamoja na sisi. Lakini je, yuko pamoja na sisi kivipi? Kwa dhati yake? Abadan. Dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala iko wapi? Iko juu ya mbingu, juu ya arshi yake. Lakini Allah yuko pamoja na sisi. Kaif? Qala bisam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi. Allah yuko pamoja na sisi kwa masikizi yake, na vile vile yuko pamoja na sisi yuatuona, na vile vile Allah yuko pamoja na sisi kwa ilmu yake. Kwa hiyo tutakwambia Allah yuko mbinguni, lakini yuko na sisi katika kila sehemu, kila wakati, kwa ilmu yake, kwa masikizi yake, na vile vile kwa nini? Kwa maoni yake. Hafidhakumullah. الدليل على هذا الجواب قال تعالى، دليل ya hili jawab asema Mola mtukufu, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Alipomwambia Musa na ndugu yake Harun alayhim assalatu wassalam, msiogope, kwani hakika yangu niko pamoja na nyinyi, naona na nasikia. Na ndio maana hapa wakatoa maulama hili jawabu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi, lakini kwa elimu yake na vile vile kwa masikizi yake. Bimaana lolote utakalolizungumza hata ukawa wapi, Allah yuwakusikia, na lolote utakalolifanya hata ukajificha wapi, Allah yuwafanyaje? Allah yuwakuona na yuwajua kila kitu, mpaka kile kitu ulichokificha katika moyo wako Allah subhanahu wa ta'ala yuwalitambua. Kwa hiyo Allah yuko pamoja na sisi, lakini kwa ilmu yake, si kwa dhati yake. Hadha wadhih. Tayyib. وقال صلى الله عليه وآله وسلم إنكم تدعون سميعا قريبا وهو معكم، أي بعلمه. رواه الإمام مسلم رحمه الله. Mtume aliwaambia masahaba walipokuwa waomba kwa sauti, na hii ni raddi kwa wale Waislamu wanaoomba Mungu kwa pamoja na kwa kunyanyua sauti zao. Mtume aliwaambia masahaba zake, innakum tad'una sami'an qariba, hakika yenu nyinyi mwamuomba Mola ambaye kwamba yuwasikia, tena si kuwasikia tu, yuko karibu na nyinyi. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Naam. Qala wa huwa ma'akum, bali yeye yuko pamoja na nyinyi. Kaif? Kwa ilmu yake, laisa bidhatihi, si kwa dhati yake. Nafikiri iko wazi inshallah. طيب، السؤال الثاني عشر، مسألة ya 12. قال الشيخ رحمه الله، وبها نختم إن شاء الله هذا المجلس. قال ما هي فائدة التوحيد؟ Kama mlivyoona kuanzia mwanzo tumesoma nini maana ya tauhid, nini maana ya ibada, vigawanyo vya tauhid, faida yake ni nini? قال فائدة التوحيد هي الأمن في الآخرة من العذاب والهداية في الدنيا وتكفير الذنوب. Hizi fawaid tatu, endapo kweli utaifahamu tauhid na utaitekeleza na kuitabikisha ile tauhid. Asema faida yake hiya al-amnu fil akhirah, ni wewe kuwa na amani siku ya akhira kutokamana na kila aina ya vitisho ambavyo kwamba viko ndani ya siku ya Kiyama, jua kuteremshwa mpaka kwenye utosi, watu kwenda mbio kutaka kushufaiwa, kupita katika ile sirat, kuona moto wa Jahannam na mengineo yanayofungamana na ahwal nzito za siku ya Kiyama. Kwa Kwa hiyo pindi utakapokuwa muwahid, ahwali zote zile nzito za siku ya kiyama wewe utakuwa una amani. Jua linapoteremshwa juu ya utosi wa baadhi ya wanadamu, wewe utakuwa uko katika amani. Wazi? Baadhi ya waja wa Allah pindi watakapokuwa ni wenye kupita katika ile sirat, baadhi yao kutumbukia na wengine wakipita kwa shida, wewe ambaye kwamba haujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala utapita kwa amani. Na kila aina ya ahwal Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia amani siku ya akhira. Na mambo yanayofungamana na siku ya akhira, ikhwani fillah, yanaanza kaburini. Maisha ya kwanza kabisa na bridge ambayo kwamba itakupeleka wewe siku ya akhira ni kaburini. Kwa hiyo ile amani utaanza kuipata mule kaburini. Hafidhakumullah. Qala wal hidayatu fi dunya, na Allah subhanahu wa ta'ala kukuongoza wewe njia ya sawa hapa duniani, akakusalimisha kutokamana na shahawat, akakusalimisha na kukuweka mbali kutokamana na shubuhat. Wenzako watumbukia katika maasi, wewe uko katika hidayah. Sababu nini? Akili yako, uwerevu wako, nguvu zako? La, tauhid. Wenzako watumbukia katika bid'a na khurafat na kila aina ya uzushi, wewe Allah subhanahu wa ta'ala yukuhifadhi kwa kukuongoza njia na barabara na mrengo aliokuja nao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ma huwa sabab? Tauhiduka wa ifraduka lilibadat lillahi subhanahu wa ta'ala. Sababu ni wewe kumpwekesha Allah jalla wa ala katika nini? Katika ibada zako. Na jambo la tatu, takfiru dhunub, ni wewe kusamehewa madhambi yako. Qala ta'ala, dalil ya hii faida aliyoitaja Sheikh rahimahullah, asema qala ta'ala alladhina amanu, na wale watakaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, walam yalbisu imanahum bidhulm, kisha wasichanganye imani yao na dhulma, yani ushirikina, kama alivyosema Luqman kumwambia mtoto wake, sio inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hiyo pindi utakapomwamini Allah kisha usichanganye ile iman na ushirikina, faida yake nini? Qal ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ni wenye kupata amani, yani siku ya akhira, wa hum muhtadun, na wao ni wenye kupata hidaya hapa ulimwenguni. Ikhwani fillah, nani ambaye kwamba hataki fawaid kama hizi za tauhid? Yani wewe uwe katika barabara ya sawa hapa duniani, wakati wenzako ni wenye kubeta na kupinda, na kesho siku ya akhira uwe katika amani. Nani asiyetaka fawaid kama hizi? Bila shaka kila Muislamu ni mwenye kutaka, lakini ni lazima kila Muislamu ahakikishe kwamba tauhid yake iko sawa, ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na faida ya tatu, waqala sallallahu alayhi wasallam, haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, muttafaqun alayhi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haki ya Allah juu ya waja wake, ama haki ya waja wa Allah juu ya Mola wao ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala asiwaadhibu wale waja wake endapo hawatamshirikisha yeye na kitu chochote. Kwa hiyo kadhalika sababu ya kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala nini? Ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Bihadha alqadr alkifaya. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla thumma yattabi'una ahsana. Wa salli allahumma ala Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa barakallahu fikum.